Naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro. Nashukuru kwamba nimepata fursa ya kuja kutembelea halmashauri ya Kinondoni, Temeke, lakini na Ilala. Nimejifunza mbinu wanazotumia katika makusanyo kwa jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia na Kinondoni. Bajeti ya Kinondoni milioni 62, bilioni 62, lakini Ilala wao wanakusanya mapato ya ndani bilioni 89. Lakini wakati huo Temeke wao wanakusanya bilioni 47. Lakini kitu nilichonifurahishwa kubwa zaidi ambayo nimejifunza kwenye halmashauri hizi ni kuzigawa halmashauri zao kwenye kanda, kwa maana ya zone zile. Wana kanda, kwa mfano Ilala wao wana kanda 7, Kinondoni wana kanda 6, Temeke pia wana kanda kama hizo 6. Lakini wametengeneza mfumo mzuri wa collections hasa kwenye hotel levy, kwenye service levy, lakini na leseni pia, kitu ambacho kimerahisisha mapato yao kuongezeka. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza sasa ni namna gani tunakwenda jiji la Arusha sisi kama madiwani na wataalamu wetu kwenda kuigawa Arusha kwa zone, kwa kanda. Lengo ni kwamba wananchi wetu kwanza tuwasogezee ofisi za serikali, walipe kwa wakati, wasipate adha za kuzunguka kutoka kule mtaani mpaka kule makao makuu ya jiji. Kwa hiyo namna hii itasaidia sana watafika, lakini timu ile pia itakuwa inafanya kazi ya kuelimisha watu, kutembelea watu kwenye biashara zao, kukutana nao, kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha kuhusu biashara zao na namna ya kulipia kodi mbalimbali za serikali. Na wao hawajafeli kwa sababu ya kuwasogezea wananchi na kuwa karibu na wafanyabiashara, lakini pia na lugha yao, namna ya kuwafikia wananchi. Wamekuwa ni watu ambao wako very positive, lugha sio ya kutishiana, lugha ya kuelimisha, kujua kwamba wajibu wako kulipa kodi na sio vinginevyo. Lakini la pili ambalo nimejifunza ni namna gani wataalamu walikuwa na uwezo wa kuon ile chanzo cha mapato, kuifahamu vizuri changamoto zake na namna ya kuzitatua. Kwa hiyo nadhani wataalamu wetu pia wamejifunza kama maafisa biashara, wamejifunza namna mbalimbali. Lakini pia tumeona uwekezaji mkubwa ambao wamefanya Kinondoni, Ilala na Temeke. Wamefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye stendi, kwenye masoko. Masoko yao ni bora na yanapendeza. Na sisi Arusha tuna changamoto ya masoko, kama unaona Kilombero, soko kuu, Samunge. Dhamira sasa hapa tumechukua kwenda kuboresha masoko yetu ili yaendane na jiji letu la Arusha. Alafu pia na stendi, ndio kama unajua ujenzi utaanza muda si mrefu, kwamba ukiwa na stendi ya kisasa. Lakini la mwisho ambalo nimejifunza ni kwamba wataalamu na madiwani wamekaa pamoja kama timu moja. Kuna lugha ya kuheshimiana, kushirikiana. Nimesema kwamba nimekuta kuna mahusiano mazuri kati ya wataalamu wa majiji haya yote matatu, manispaa zote tatu, mbili na jiji la Ilala. Unakuta wabunge na madiwani wao, mamea na wabunge wao wanafanya kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana, kwa kushauriana na si kutuhumiana, si kuchafuana. Kwa hiyo niombe wabunge wetu wote wa Arusha, kuanzia mbunge wa jimbo Mheshimiwa Mrisho Gambo, kina Catherine Magige, kina Zaituni Swai, warudi tukaeni pamoja, madiwani na wabunge, tupange pamoja, tujadiliane kwa upendo, tusiwe na chuki, tusi watu wakae pamoja. Lakini tumeona pia the way chama chetu cha CCM ambacho kimejikita zaidi leo, kuanzia kwenye semina, kujifunza kwa madiwani, tumekuja kujifunza tunaishije mahusiano mazuri. Kwa nadhani niombe Arusha hilo tuliangalie sana. Sababu tugundua Arusha kwamba kuna changamoto ya watu kuviziana, kutokukaa pamoja, kila mtu ni mbabe, ujuaji umezidi, chuki na ubinafsi, kitu ambacho kwa kweli inatugawa. Lakini semina hii tuliopata leo, jana na leo, kuhusu afya ya akili, watu wenye msongo ya akili, the way ninavyofanya kazi zangu imenijenga kabisa mimi kuhakikisha kwamba kujitambua kama kiongozi. Lakini leo nimejifunza leadership skills, maarifa kama kiongozi, niongozaje watu, nifanyaje kazi watu, na wafikiaje watu wangu, mbinu mbalimbali nimejifunza. Mimi nimejifunza, mimi mwenyewe nimejitambua, nimejua mapungufu yangu, lakini nimejua mapungufu ya wenzangu na namna ya kuishi nao ili siku ya mwisho tulete tija kwenye letu la Arusha.